Ya DIZZIM FM, ukitufollow pale Instagram kama DIZZIM FM utaweza kushuhudia pia vitu vingi ambavyo vilifanyika siku ya jana. Kikubwa tuendelea kutuma ujumbe wako kupitia 0713 90 90 37. Lakini tu nikupe habari njema ni kwamba kama bado uko Morogoro mjini na bado haujamiliki sofa kali za kijanja, wanajiuliza ni wapi ambako unaweza ukajipatia sofa kali, basi hakikisha kwamba unafika kwa Jacob Masofa. Hao ndio wale mabingwa wa kuweza kuuza, na pia hapa leo uweze kumsikia pia naye akizungumza mawili matatu. CIZO Kaya, karibu sana bwana. Karibu sana Chimbo la Uswazi, karibu pia kwenye chama la King Music.
Asante sister. Yeah.
Weekend yako ikoje leo?
Ipo poa sana kwa sister.
Unajisikiaje pia kuungana na timu ya King Music?
Najisikia furaha sana.
Kwa nini?
Mtu kaa Kisesa ukimzungumzia Kisesa. Nilikuwa tamanigi sana nionane naye. Na kweli nikajitahidi harakati zangu na kweli nikakutana naye ndugu yangu Kisesa na nikamwomba fomu niingie katika kundi lake. Bila kusita hajaangalia uwezo maka alishasemaga.
Nataka watu ambao kidogo wanaweza yani.
Ya, achagui. Wewe unaweza, unajitahidi chipukizi, huyo mtu yote afanye naye kazi.
Okay.
Hapo nimempa respect Kisesa.
Baada ya kufika kwenye kundi sasa mpaka sasa hivi una muda gani?
Hadi kwenye tangia nimefika kwenye kundi hadi sasa hivi na mwezi kama mmoja.
Una mwezi kama mmoja.
Yeah.
Unaonaje maisha ya King Music? Mnafikiri mnaweza mkafanya kazi, maisha ya muziki yakaendelea kusonga mbele, ama kuna kitu gani ambacho umekikuta mpaka sasa hivi, mapungufu gani umeyaona tangu kuingia King Music mpaka sasa hivi tayari ukiwa una mwezi mmoja?
Yaani kiukweli, yani ningejua toka muda. Yaani toka muda sana bado ningeingia King Music. Yeah, kwa ajili nimependa muziki unatoka msafi.
Hivyo.
Yeah.
Niza, mmepata mgeni King Music.
Yeah.
Mmempokea CIZO Kaya kutoka Chubuyo, ni msanii kutoka nyumbani Morogoro. Kwako wewe umemwonaje namna ambavyo anaimba tangu amefika, tabia zake, mienendo, vile ambavyo mnashirikiana, mnafikiri mnaweza mkakaa chini kufanya kazi kwa sababu tayari nyinyi mmekuwa ni kitu kimoja?
Ndio. Unajua Danei, mpaka tunafika hapa, mpaka nimeamua kufanya naye ngoma, ina maana nimejiridhisha na tabia zake na uwezo wake. Ina maana mi kwa msanii tu hivi hivi kufanya na mimi kazi inakuwa ni ngumu. Ina maana nimekaa naye chini, tumekaa kundi kama kundi, nikaangalia uwezo wake. Kweli ukifanya hivi fanya hivi, anashaurika, anafanya unavyotaka, so yuko vizuri.
Mkaamua faster faster bila kulaza damu, mkakaa chini mkaandika ngoma moja, mkaamua mfanye kwa ajili ya kuja kumtambulisha CIZO Kaya katika King Music ambayo iko chini ya DJ Kisesa.
Yeah. Yeah.
Sizo, hebu tuambie kwanza ngoma ambayo leo ambayo mnakwenda kuitambulisha ambayo umeimba wewe na Niza inakwenda kwa jina gani?
Ngoma yetu inakwenda kwa tabia.
Tabia.
Yeah.
Tabia ipi sasa? Tabia jina la mtu, maana kuna watu wanatoka na tabia ama tabia mienendo ya mtu ambaye anaifanya alafu isio poa.
Tabia. Tabia hapo tunamzungumzia ni kama mtu, ni kama msichana. Unajua yule mtu yeye tabia zake, ana jinsi yeye alivyo yani.
Na tabia zake tofauti.
Na tabia zake yani tofauti.
Alikuwa mpole ya
Afanani.
Afanani.